Naitwa Farida Said Mohamed au Farida Jabar Said. Kulikuwa kuna mgogoro katika hiki kiwanja hiki namba 19. Kiwanja hiki ni cha marehemu baba yangu ambaye ni mzee Jabar Said Mohamed. Kuna mtu alikuwa anaitwa Maulidi Shabani, aliwahi kuchukua hati ya mzee akaichukulia mkopo wa benki ambao ilikuwa inatakiwa, alimwambia mzee atachukua milioni 40, badala yake alichukua milioni 200 bila ridhaa ya mzee. Kwa hiyo hiyo mambo yaliendelea. Baadaye mzee alitaka kuifungulia kesi, kuishtaki benki kwa sababu walitoa pesa hizo bila ridhaa yake. Benki ilikuwa ni Twiga Bancorp. Ndo akaitwa marehemu mzee, akaenda akaambiwa, mzee, badala ya kufungua kesi tunataka ulete vitu vyako turekebishe hiyo bei. Mzee alivyofika pale akapeleka vitu vyake, akaambiwa mzee unadaiwa shilingi milioni 30. Marehemu baba akalipa hilo deni la benki. Kipindi hicho kulikuwa kuna kesi ilikuwa inaendelea mahakamani ambao tulifungua, alifungua marehemu mama pamoja na mzee. Marehemu mzee akalipa milioni 30 benki kwa kutegemea hati yake itarudi. Hati yake haikurudi. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na kesi. Mzee akawaambia benki, kama hamnirudishii hati basi naomba mnirudishie hizo pesa. Hela hazikurudi na wala hati haikutoka. Kwa hiyo tukaendelea na kesi hiyo mpaka marehemu baba yangu ilipofika 2014 mwishoni akawa amefariki. Tukabaki na mama na kaka yangu. Alipofariki baba, mama wakaniteua mimi nikawa msimamizi wa mirathi wa hili eneo la hii nani ploti namba 19. Nikawa nimesimamia. Baadaye ilipofika utawala huu wa Mheshimiwa Rais Magufuli, baada ya miaka 10 hiyo kesi mimi nikawa nimeshinda. Mimi nimemuomba mheshimiwa, nimeandika barua kwenda kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda pamoja na waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya kuomba msaada wa wale watu waliokuwa hapa. Kwa hiyo nikasaidiwa, ile watu wale wote waliokuwa hapa wakawa wavamizi wakaondolewa, nikawa eneo nimekabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa hilo eneo, nikaandika barua kwa mkurugenzi wa manispaa kuomba kibali cha ujenzi niweke frame kwa ajili ya kujiandaa, kwa sababu hili ni eneo la viwanda. Naweza nikafungua mwenyewe kiwanda hata kidogo, kama tashindwa basi nitapata wawekezaji. Baada ya hapo sasa, mimi sina raha na hili eneo, kumekuwa kuna mitihani mikubwa. Fremu hizi mimi nalipia, nalipa kodi za serikali, lakini hazina wapangaji. Wapangaji wamepanga kama wawili watatu. Swala langu hili nililichukua nikalifikisha mpaka kwa katibu mkuu wa ardhi, kwa sababu niliandika barua nikapeleka manispaa ya Temeke kwa ajili ya kuomba hawa watu walioko mbele ya hili eneo wasogee, wawe mbali kidogo, angalau wanipe nafasi na mimi niweze kufanya biashara. Lakini ilishindikana, barua haikujibiwa. Kwa hiyo mimi nilichukua, kuna siku tarehe 29 mwezi wa 12 nilipigiwa simu na mtu aliye anaitwa Abdul, akaniambia anataka kupanga fremu, akaomba tukutane naye. Mimi nikamwambia leo Jumapili siwezi kukutana na mtu, ila kesho Jumatatu nitaenda nani Wizara ya Ardhi pale. Kwa hiyo basi mimi nilienda wizarani, Wizara ya Ardhi, akanifuata huyo mtu akaja, kumbe ilikuwa tarehe 30 sasa, hiyo siku ya Jumatatu mwezi wa 12. Alivyokuja akaja na watu wamefuatana wawili. Kufika mtu mmoja akajitambulisha, akanambia Farida, mambo? Nikasema poa. Akaambia unanijua mimi? Nikasema hapana, sikufahamu. Akanambia kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Nikamwambia nimekosa nini? Akanambia kosa lako utakwenda kulijua nani wapi, Central Police. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa pale Wakanipeleka Central Police. Kufika Central Police, huyo mtu ambaye ni askari alipiga simu kwa bosi. Bosi huyo sikumjua ni nani. Akamwambia bosi, nimeshamleta. Baada ya muda nikachukuliwa mimi, nimenyang'anywa simu wakati huo, nikachukuliwa mimi na wale askari, nikawekwa kwenye defender, nikapelekwa mpaka nyumbani kwangu. Polisi wakaingia ndani, wakaanza kupekua. Huo muda mimi sijajua kosa langu, lakini kabla ya kuondoka pale aliitwa huyo Maulidi, akaambiwa ndio huyu, akasema ndiye huyu. Mimi wakaingia ndani wakaanza kutafuta, wananiambia tunataka hati ya hiki kiwanja cha Mbagala. Nikajibu kiwanja cha Mbagala, nyinyi mnataka hati kwa ajili gani? Wakaniambia sisi hiyo haikuhusu, sisi tunataka hati. Kwa hiyo nikawaambia hati hamtaiona. Nilivyowaambia hati hamtaiona, wakaninyang'anya documents ambazo walizikuta mle chumbani, ambazo ni za malipo ya benki ambayo alilipa marehemu baba yangu. Documents zote ziko hapa, nitazionyesha, na hukumu pia ninazo za kushinda kesi. Basi baada ya hapo, mimi siku ya pili nimelala ndani, nikatoka asubuhi, ikakaa kama wiki moja. Walikuja hapa kwenye hizi frame, kwa sababu mimi nimeweka walinzi, waliwakamata walinzi wote wakawaweka ndani. Walinzi wamekaa siku tatu, wamekaa siku tatu nani wapi? Sio Central ya Maturubali pale. Wakakaa siku tatu bila dhamana, wenyewe walikataliwa dhamana. Baadaye ndo wakatoka. Mimi kesi hiyo nikaihamishia Temeke, lakini ndo mpaka leo hatukuitwa, na mimi documents zangu sikurudishiwa. Kwa hiyo hivi sasa ninavyoongea hivi, ndani ya frame humu kuna watu wamevamia kwenye eneo langu. Kwa hiyo mimi sina haki yoyote ya kuingia humu. Ninachoomba, naomba kwa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, ambaye ni mtu anatusaidia sisi wanyonge, ili jambo langu naomba iliingilie kati, kwa sababu mimi napata maonezi, unatumika udhaifu wa kuonesha kwamba mimi ni mwanamke na sina ndugu yoyote sasa hivi wa kunisaidia. Pia naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda aingilie kati hili jambo, naomba msaada wake. Pia naomba Mheshimiwa Waziri Lukuvi wa nyumba, Waziri Lukuvi, waziri wa ardhi, nyumba na makazi, pia nisaidie, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo, naomba wanisaidie. Mimi napata dhiki sana, napata shida ya. Kwa hiyo basi ni hayo, mimi naomba msaada wao wanisaidie. Mimi ni mnyonge, naonewa, eneo ni langu, hati ninayo mimi, nalipa kodi, watu wamejaa kwenye eneo langu, sifanyi biashara, nalipa kodi ya serikali mpaka kibarazani. Matatizo yangu mimi niliyachukua nikapeleka mpaka kwa katibu wa ardhi. Alinisaidia sana, alitoa wapima, wakaja wakaangalia, wakasema kweli watu wako kwenye eneo, inatakiwa wampe nafasi waingie hata basi service road, na mimi nifanye biashara kwa sababu nalipa kodi ya serikali, na kodi zote ziko hapa. Hata juzi juzi hapa tulikuwa mahakamani, alikuwa kuna maombi fulani, huyu mtu mvamizi alikuwa kaomba, lakini yalitupiliwa mbali na hukumu zote ninazo hapa. Kwa hiyo barua hii hapa ndio imenitoa kwenye eneo.
Alafu tuonyeshe hati zile za nani
Hii hapa.
za hukumu. Ielezee barua hiyo inasemaje?
Hii barua naomba tu muisome, au kama kuna mtu anaweza kunisaidia. Hii barua ndio iliyokuja hii kutoka, ambayo inasemekana imetoka kwa mkurugenzi wa manispaa ambaye ndio anasema kwamba ili eneo sio langu.